Ambayo imechongwa na Ngonda Muzinga inakwenda moja kwa moja kwenye kichwa cha Bokunga Butoli. Angalia kona ambayo ilikuwa inakwenda nyavuni, kichwa maridadi kabisa. Hali sasa inaonekana kuwa ngumu kwa upande wa Simba Sports. Haya.
Hussein kacheza na Chama ukamtoka ule mpira, akaikiwa taratibu Jean Marc Makusu, Pascal Serge wao pamoja na Joko Murshid. Mwangalia jinsi ambavyo anacheza mipango taratibu. AS Vita wanapata bao la kwanza. AS Vita wanaandika bao la kwanza. Haya, cheza kwenye nylon. Haya, safari inaanza tena hiyo. Jean Marc Makusu na uwanja wa Ted
Wali wali. Washamzoea kila siku wali.
Fabrice Ngoma anaweka bao la tatu kwa upande wa AS Vita. Dakika 45, mabao matatu kwa upande wa AS Vita.
Sikilizia Yanga huyo.
Simba bado hajapata kitu. Klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi Group D. Haya, tumishi wa Tanzania ndio kabumbu hiyo. Kufanya makosa siku zote huadhibiwa, ndio hicho ambacho kinaonekana. Timu ya Simba alikuwa hakuna tena. Aishi Salum Manula cheza maridadi kweli kweli, alikuwa anatekwa na kwenda kutusila Kisinda, kucheza nafasi ya wazi kweli kweli. Dakika 43, nafasi ya pekee.